Sasa hivi nimeomba mimi niwe executive producer, sio ile single mpya ambayo inatoka. Lakini mimi niwashukuru kiukweli, niwashukuru kwa kazi kubwa ambayo tumekubaliana. Yeah. Tumekubaliana na mimi nawaomba tuliendeleze gurudumu la burudani zaidi na zaidi na zaidi tena. Asanteni sana kwa kunipa heshima ya kukaa na kuongea kama baba yenu, na mmeniheshimu na nawashukuru sana sana sana. Maisha yaendelee.
Yameisha mzee wangu.
Asante.
Haya, nashukuru sana.
Asante. Levo, sasa wewe tunaenda baharini lini?
Mimi bwana siendi.
Mimi nafikiri tufanye Jumatatu.
Ondoka mzee bwana anataka kwenda kunipiga tena.
Hapana. Haitokei.
Wakati ninaitizama hii video kwa mara ya kwanza nilikuwa na maswali mengi sana. Of course na wewe ambaye umeitizama hii video utakuwa na maswali ambayo huenda sasa mimi nitakupa majibu, kwa sababu kile ambacho kiliwahi kutokea kati ya Harmonize na Baba Levo kilikuwa ni gumzo sana kwenye entertainment. Of course nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow tu kwenye mtandao wetu wa Instagram is Bongo Touch. Moja kati ya story kubwa sana ni hii ambayo nimekuwekea hapo. Moja kati ya video ambayo imekuwa viral sana kwa muda mfupi, na hapa Harmonize pamoja na Baba Levo wameunganishwa na bosi mkubwa sana Kusaga. Tunafahamu kwamba Joseph Kusaga ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na share kwenye makampuni mbalimbali, lakini pia ni moja kati ya watu ambao ana jina kubwa sana kwenye historia ya entertainment. Sasa tunakumbuka pia kile ambacho kiliwahi kutokea, ugomvi ambao ulionekana kuwa mkubwa sana baada ya Baba Levo kusema kwamba amepigwa na Harmonize kutokana tu na kiasi cha pesa ambacho walipewa na tajiri waweze kugawana. Harmonize hakuongea chochote, though tuliona kile ambacho aliweza kukifanya Baba Levo kwenye interviews mbalimbali kwa kile ambacho kilikuwa kinadaiwa kwamba anampeleka Harmonize mahakamani. Nimesikiliza vizuri sana hii video clip ambayo nimekuwekea, na we kama utakuwa umeisikiliza kama ambavyo mimi nimeisikiliza na kuitizama, basi tutakuwa sawa kwa hiki ambacho mimi ninakwambia hapa. Tufahamu tu kwamba Joseph Kusaga anashare pale kwenye Wasafi TV, lakini pia Wasafi FM au Wasafi Radio, ana share zake pale, na tunafahamu kwamba mtu ambaye amesimama kama main, watu wengi wanafahamu kwamba ile radio na TV ni ya Diamond Platnumz. Sasa kuungana huku kwa Kusaga, Harmonize na Baba Levo kumekuwa kuna maswali mengi sana, lakini nikurudishe nyuma kidogo. Tunakumbuka kwenye mwaliko wa kufuturisha ambao Rais Samia Suluhu aliweza kuwaalika wasanii mbalimbali, lakini pia tulimuona Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wakionyesha love, wakikumbatiana, wakicheka pamoja, lakini pia wakionyesha kabisa kwamba kile ambacho kiliwahi kutokea miaka kadhaa iliyopita basi kimeshaisha kabisa na kila mmoja yuko sawa kwenye mioyo yake. Na mind you kwamba kwenye huu mchezo wa entertainment kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinaendelea na wengi wanakuwa hawafahamu. Nikukumbushe tu, zamani sana kulikuwa kuna ugomvi ambao uliwahi kutokea kati ya Jux pamoja na Vanessa. Hawa tayari washaachana, lakini waliwahi kuachana na ilikuwa ni story kubwa sana. Aliyekuwa mmoja kati ya watu ambao alikuwa anasimamia matamasha makubwa sana kama Fiesta na matamasha mengine, tunasema kwamba Mungu ailaze mahala pema roho yake. Aliweza kufanya jambo hapa, si ndio? Tunamkumbuka Ruge. Aliweza kuandaa hili tamasha, moja kati ya tamasha ambayo ilikuwa kubwa sana, na kuweza kumkutanisha Jux pamoja na Vanessa, na watu wengi sana waliweza kushangaa. Lakini ukifuatilia maelezo ambayo aliwahi kuyazungumza Vanessa, alisema kwamba pale walikuwa bado hawajarudiana, ila ilikuwa ni kwa sababu ya kazi. Hasa na mimi naweza nikakurudisha kwenye hiki ambacho sasa kimetokea. Nimeongea maneno mengi sana ili tu niweze kukuelewesha wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia, kwa sababu watu wengi huwa wanakuwa wagumu sana kuelewa. Ukienda moja kwa moja kwenye pointi, mwingine anaweza asielewe nini haswa ambacho ninakimaanisha. Kuungana kwa Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kumeleta story nyingi sana, na watu wengi wakawa wanajiuliza nini haswa ambacho huenda kitakuwa kinaenda kutokea. Lakini pia hiki ambacho kinatokea sasa, kumuona Joseph Kusaga akiwa na Harmonize, lakini pia akiwa na Baba Levo. Lakini pia ukisikiliza video clip vizuri, Baba Levo inaonekana na Harmonize kuna jambo, na hapa tunasema alichokisema Joseph Kusaga, anasema atakuwa executive producer, si ndio, kwenye hii ngoma ambayo inaenda sasa kuachiwa au imeshafanywa kati ya Baba Levo pamoja na Harmonize, au ni kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, kwa sababu tunafahamu Baba Levo ni mtu wa karibu sana wa Diamond Platnumz na yeye amekuwa akiungana na kila kitu ambacho Diamond Platnumz anakifanya. Nikurudishe tu kidogo ni kwamba Baba Levo hajawahi kuwa karibu au kuonekana na Harmonize na kujirekodi video kama hivi, kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa hajawahi pia kufanya hili jambo. So baada ya Diamond Platnumz kuonekana yuko karibu na Harmonize na hakuna ugomvi wowote ambao unaendelea na vitu kama hivyo, mambo yote yako cool. Kinachoendelea ni kwa sasa ni kwamba hata chawa wake pia kama ambavyo huwa anajiita kwamba yeye ni mtoto wa Diamond Platnumz, basi na yeye hana budi kuendeleza ukaribu. Nini haswa ambacho kitafuata kati ya Baba Levo pamoja na Harmonize? Huenda ikawa ni ngoma au kuna kitu gani ambacho kinatokea, lakini pia nini ambacho kitafuata kati ya Kusaga pamoja na Harmonize, kwa sababu tunafahamu Kusaga ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akiwekeza kwa wasanii ambao wana majina makubwa na kufanya vitu vikubwa zaidi. So baada ya video clip hiyo kupostiwa, tumeona Harmonize kaweza kuiposti, lakini pia Baba Levo ameiposti. Baba Levo ameiposti na kusema neno samahani lina maana kubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa busara za mzee Joseph Kusaga nimekusamehe mdogo wangu Harmonize. Lakini baada ya kuipost hii video kumekuwa kuna comment kwa muda mfupi sana, amepata comment kama 123 ndani ya dakika 17. Nimecheka sana kusoma hii comment ambayo ninakusomea hapa. DC Mwijaku anasema hivi: watu kupitia maumivu, kukataliwa na kusalitiwa, lakini hii haimaanishi ndio mwisho wa maisha. Kuachwa au kuumizwa hakumaanishi ndio maisha hayawezi kuendelea au hayawezekani kuja au kuja kupenda tena au haiwezekani kuja kupenda tena. Tunapotendewa hayo tujifunze kusamehe, kwani kwa kufanya hivyo tunatibu mioyo yetu na kuruhusu moyo kupokea yale yaliyo bora kwetu. Kulipiza kisasi kwa wale waliotuumiza sio jambo la busara na hekima hata kidogo, ni upotezaji muda. Ni kama kuamua kuwa mpumbavu kwa sababu ya mpumbavu mmoja asiyejielewa aliyekufanyia upumbavu. Muda mwingine lazima hekima itumike. Unamsamehe mtu hata kama yeye binafsi hajakuomba msamaha, unamwacha aende, unabaki na amani yako na unaendelea na maisha yako, si ndio? Kwa kufanya hivyo hakufanyi uonekane kama ni dhaifu, bali inaonyesha kwamba unathamini sana nafsi yako kuliko ujinga uliowahi kufanyiwa. Though imepata likes kama 8 hivi, watu wengi wameweza kucomment kutokana na kile ambacho kinaendelea. Yeye Harmonize aliweza kuposti na akaandika tu neno fupi sana. Yeye bana hajataka maelekezo mengi sana, amesema tu amani lazima izingatiwe. So yeye amepata kama comment 500 hivi na mbili ndani ya dakika 15. Watu mbalimbali, mastaa mbalimbali wameweza kucomment pale kuonyesha kwamba hiki ambacho kimefanyika ni kitu bomba zaidi na kitu bora zaidi. Nikuache na wewe pia uweze kuniandikia hapo kwenye sehemu ya comment kile ambacho unawaza kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa. Huenda ikawa ni project kubwa zaidi ambayo inaweza ikafanya vizuri zaidi hapa nchini Tanzania kwenye entertainment. Baki na mimi hapa kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Bongo Touch, Instagram, Facebook, tunapatikana hivyo.